Kuna mganga pale. Mganga gani yule? Mganga hata majukumu yake hajui. Eh? Hata sifa ya uganga moja hana. Moja katika sifa za uganga ni hizi. Mganga atakiwa awe na helmet ya kumbukumbu. Yule amekosa sifa hiyo. Mbaza tunakwenda pale, eti mganga anasema nimesahau kuambieni. Umesahau kutuambia? Ndo mganga wewe? Kaka pale hakuna mganga. Yule mtupu. Yule mtumbu kunyonjo. Anja kunyonjo, mtopo. Tena yule mtupu kabisa. Kaka mda kitu mle. Umenisumbua bure kwenda kule.
Imani kaka, unaongea sana, unaongea sana, unasahau maneno yako hayo sio mazuri, maneno yako yanakosea. Hatujafika mwisho, kumbuka. Na yule mimi namfananisha na moto, sio majivu, kwa sababu majivu moto ukishakwisha kabisa, si ndo anabakia majivu. Sasa yule sio majivu, yule ni moto, na kazi bado inafanyika. Kwa nini wewe utie lawama? Au unafikiria mimi ni mjinga eh? Naacha mambo yangu yote, naacha na ndugu zangu wana shida, sio hawana shida, wana shida, naacha nakuja nakusaidia wewe ndugu yangu, nakusaidia mjomba wako. Sometimes unakosa hata hela kula, mimi nakusaidia. Kwa nini nisiende kusaidia ndugu zangu? Kwani kuna maskini wangapi huko nimekuja kusaidia wewe? Kwa nini unaona mimi mjinga? Yaani mimi nakusaidia wewe, unaona mimi mjinga. Sawa. Yasiwe maneno mengi sana hapa, maana mimi nataka nipumzike. Cha kufanya wewe fanya uende.
Alfani, usiwe na haraka kunifukuza kama mtega mtego. Mtega mtego anatega mtego, anasa mnyama anakimbilia. Mnasa mnyama kishanasa anakimbilia. Akianguka na kuumia na kula nani? Kaa unisikilize basi mimi. Mimi sifanyi kuchukia Alfani. Nataka nikutie akili wewe ni ukomboe wewe. Kuamini waganga wale weziwezi. Ndio maana yangu ya msingi mimi hiyo. Alfani sikuchukii wewe, yule rafiki yangu wa kuzika na kushikana. Wa shida na raha, lakini nataka nikukumbushe wewe sio mganga. Kama unakuwa na shida za kitabibu, pale unafeli. Pale hakuna mtabibu kaka. Tuenda kuibiana tu pale. Shida pale hakuna mganga, mtu yule mtupu kabisa bude.
Mimi sina tatizo kabisa. Mimi nina imani na kile ninachokifanya. Nina imani na hiyo. Ila wewe imani yako hakuna hapa. Hauamini. Mimi sitaki kugombana sana na wewe. Mwisho siku tukakoseana, tukakoseana adabu, tukakoseana heshima, sisi ni ndugu. Wewe unaona mimi mjinga. Basi sawa, mimi naomba uende tu kwa sababu utaendelea kuniharibia siku.
Sawa, mimi nafikiri nimekukwaza. Kama nimekukwaza ndio mimi sikuwa nia mbaya, narudia tena sikuwa nia mbaya. Kama unahisi nimekukwaza, unahisi nimesema vibaya, tuvumiliane ndugu yangu. Lakini na mimi utakuja kujua siku moja kama sio mganga. Utakuja kujua tu. Kama mle hamna kitu, mle mtumbo kunyonjo, mle anja kunyonjo, mle mtopo, utakuja kujua. Maneno yangu mimi naishi.
Anko, naomba maji ya kunywa kwa sababu ndani kote hamna maji ya kunywa.
Mama hebu ingia ndani.
Sasa kwa nini?
Wewe bwana, wale wanawake jana bwana, yule mmoja anashika hivi. Yaani wewe boy si kama imekukuta. Yaani mwanamke anakushikia alafu changu unaambia bwana usinishike sana. Eh, wewe si ndo mkanda nini inakuaje? Inakuaje?
Beni.
Beni imekuaje tena?
Beni imeamka.
Ah!
Ona sasa Imani, nilikwambia yule mganga. Nilikwambia yule mganga. Si umeona? Imekuwaje sasa?
Tuondoke.
Maji imekuwaje? Umetoa madumu?
Maji yote nimeondoa mle ndani. Hamna maji hata tone.
Kila kitu. Kwa hiyo fresh.
Fresh.
Haina noma, twende. Ya kweli hayo.
Yaani mimi hapa sielewi. Yaani sasa amekuwa jagizi kwa wakati huu.
Mbili. Moja.
Yaani ukweli kabisa kutoka moyoni, wakati mwingine dogo mimi namuogopa mganga sasa. Na hasa nikumbuka ile mineno ya yule mganga, mineno ile. Kwamba sasa ashakuwa kiumbe cha ajabu. Mimi akili zangu naisha hata kutakuogopa. Siwezi kula naye mtoto, namuogopa, namuogopa kabisa. Hata kuingia sasa pia mimi ndani.
Imani, unajua Imani, labda nikwambie kitu kimoja. Unajua mganga anapoongea basi sema mbali. Umeelewa? Mganga ameshasema ile kacha inadhibiti vitu vyake vyote. Kwa hiyo wewe hapo kinachotakiwa ni kuhakikisha ile kacha itoke. Yaani usiache hata sekunde au dakika ikakatika au ikatoka pale kwenye mkono. Ndio kitu ambacho unachotakiwa kuwa nacho makini, lakini sio kuogopa.
Alfani, sasa nikwambia, unajua wakati mwingine unaweza kama ukaona kama unatatua tatizo, kumbe unachochea tatizo. Si kila jicho unafikiria na akili ikawa sawa. Unajua ile kacha tu, hatuwezi kujua ile kacha itakuwaje. Hivi chukua mfano, ikatokea siku moja imekatika pap. Mimi naishi vipi mtoto nani? Naishi maisha gani huyu?
Imani, tatizo lako wewe ubishi. Yaani wewe umeumbwa na ubishi, jina lako aliendani hata na ubishi wako. Ujue wewe umeshaambiwa tayari kuwa naye makini, kacha isikatike. Hapo unalazimisha tu ikikatika ikifanya nini? Daktari kashakwambia kuwa naye makini isikatike.
Haya.
Sasa wewe sema haya, alafu yeye yuko ndani huko, muache kacha ikatike. Naondoka. Mimi naondoka muda huu.
Kwa sasa tunafanyaje?
Baadaye. Baadaye ndugu yangu.
Kama hivyo mdogo wangu.
Aiman, unajua una matatizo sana ndugu yangu. Yaani unanitoa huko rafiki yangu, duki duki, jo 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 jo. Ehe, kuna tatizo gani sasa?
Yaani ukishafika maeneo tu ndio chogomba mimi hapo hapo. Baada ya kuanza kuwa pole, ujue nimekuitia nini lawama. Sasa lawama inasaidia nini sasa? Haya, laumu. Tuacha nilichokuita Beni ndani ya.
Unajua Imani, tatizo lako ndio hilo. Unajua Beni yeye ni mwanaume shababi na muda mrefu hajatembea. Kwa hiyo sasa hivi amepata kutembea, lazima atazunguka tu, hawezi kukaa sehemu moja. Atatembea kila sehemu anapotaka yeye aende. Wewe tulia. Wewe unachotakiwa ni kungoja umuone hapa atarudi au atarudi, ndio hivyo. Lakini wewe mtu hujamuona kidogo unaanza kuzunguka. Kwa hiyo kila siku utakuwa unamtafuta.
Unajua shida hujaelewa. Mimi sina shida kabisa na Beni. Na sio shida Beni. Beni kabla atembee tu, lakini shida kuna kitu. Unajua mkono amevaa nini mkononi?
Hata huo wasiwasi basi sio kama huo. Wewe nini, wewe tatizo lako ni uoga tu, uoga tu. Siku zote wewe ni moga tu, hauna chochote, yani wewe ni moga tu.
Umesahau. Mineno kwa mganga aliyozungumza siku ile. Ile maneno migumu hata kaja kuwa zombi humu ndani atafune nani? Anatakiwa kae nacho kile milele muda wote wa maisha yake. Hivi ndio imekatika ndani moja kunywa zombi.
Hamna. Yaani unachowaza ndio hivyo. Yaani hakuna kingine unachowaza na hisi ndio iko tu. Kila ukikaa atabadilika hata kwa zombi na hamna.
Nasikia nikwambie, yule mtoto na katika kichwa chake mle kuna utoto bado unaishi. Anaweza akapita huko akafanya mchezo kwa kitoto, mwisho wa siku kikapotea kile. Shida na mashaka pale. Mbona mbona kunishauri vizuri katika hili?
Ah, kweli ndugu yangu ni shida.
Mimi sielewi hapa. Akili zote vurugika hapa.
Sasa tunafanyaje?
Na ndio maana nataka unishauri tunafanya nini? Kwa sababu peke yangu nimekaa hapa nimeshindwa kujishauri.
Mtoto yuko wapi?
Mtoto?
Mtoto yuko wapi?
Hakuna mtoto hapa.
Jana wakati narudi nyumbani nilikuta kiumbe cha ajabu ambacho kiliua anko wangu Aiman pamoja na Alfani. Familia yangu yote imeuawa, nami nikakimbia kunusuru maisha yangu.
Kiumbe huyo uliomuona popote utakapokwenda, hakuna kiwapi.
Imepotea.
Kaima yangu hii huwezi kufanya chochote. Unapaswa utulie.
Sure.